How, I don't know.
Wanakusaidia kufa.
Kama wanakucomfort kwa ajili ya Ehe.
Ya kufa. Kwamba ufe salama.
Ya ku transition kwenda kutoka hali yako kukubali uende.
Ni Wakristo, ni Waislamu, ni Wabuddhist, ni wanini?
Yes. Walikuja ya kila mtu ana mtu wake, kwa sababu mimi waliona ni Christian, I think alikuja Jewish, alikuja one Jewish, alikuja mmoja ambaye ni Mkristo na mwingine ambaye ni mtoto wa pale, and like yuko kama wanakuambia bila kukwambia.
My God. Na wakija wanakuambia kwamba unakufa.
Sasa mimi sijaelewa, mimi nashangaa wanakuja wanaanza kuongea na mimi, oh, mbona wananiangalia kama kwa macho ya kunisindikiza, mimi siwaelewi. Kwanza mimi mtu akija cha ajabu, and I need people, nahitaji watu waelewe hichi kitu.
Yes. Angalia kamera yangu pale.
Throughout the whole time, muda wote ninaumwa, attitude yangu ilikuwa ni ya ajabu.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back to Hard Talk with Lilian Mwasha. Niko na Patricia Marekani. Tunaongea kuhusiana na matatizo ambayo yaliyapata. Umeniambia Patricia, 2025 something happened. What happened in 2025? Kumbuka una cardio whatever, una mashine umekishakiwa kwenye moyo, una matatizo ya moyo, moyo wako umeambiwa unafanya kazi 25%. Wamekuwekea mashine, at least things are going on well. What happened in 2025?
First of all, all along, kuanzia moyo walivyogundua kwamba umefeli, ili walisema kwamba ni permanent, yani nilipata scarring, kovu la moyo.
Eh?
Left ventricular ejection fraction ilikuwa iko low na imesababishwa na kupata kovu katika moyo. Kwa hiyo haiwezekani, yani ni irreversible, haiwezi kurudi.
Kupona tena.
Hata tak moyo unaweza, yani kama kuna nani imetokea inaweza ikarudi, lakini hii particular hairudi, unaona. Kwa hiyo nilikuwa tu tunafanya kumanage, not really kama nitakuwa better or anything, umeelewa? Ni kwamba kumanage ili nisiende chini. Sasa 2025, this is a very sentimental story. Nina nephew wangu, mtoto wa rafiki zangu, kadogo kavulana.
Kana miaka mingapi?
At that time, sasa hivi kameingiza miaka 3, lakini at that time kalikuwa kana mwaka mwaka na nusu hivi, tunaelekea miaka 2.
Na nusu.
Kitu cha kwanza nilikuwa na notice nikiwa naumwa, naweza kaa naumwa kabisa, niko hoi, lakini nikizungumza naye napata furaha, yani hali yangu ako katoto na bond naye sana mpaka kesho.
Ako katoto.
Sasa akawa amekuja, walivyokuja, mind mimi nilikuwa siwezi kufanya vitu vingi, yani nitakusimama sijui kupiga kufanya siwezi. Yule mtu alivyokuja, yani furaha niliyokuwa nayo na nataka kumpa maziwa, kufanya nini, kumpikia, kukaa naye, kumlisha, ikanifanya nikasahau. Walikaa kama wiki, walikuwa wakae wiki 2, nikamwomba mama yake wakaa kama wiki 3, nikamwomba ongeza muda, nikasahau completely kama naumwa.
Kama unaumwa.
Vitu nilikuwa nashindwa tu ni kuinama kwa sababu muscles zilikuwa ziko very tense, lakini nilikuwa nafanya vitu na hivyo, nalisha, napika na alafu mwili wangu kwa baridi, yaani ukinishika hivi wa baridi kweli kweli. Hata nikifanya nini ni kwenye lale kwa blanketi na nini bado wa baridi. Yule alivyokuja tu mtoto nilivyolala naye nikapata joto, nikawa joto kabisa nachemka.
Ukapata warmth.
Sasa ikafika muda wa mtoto wanaondoka. Yani the day, yani kama wanaondoka kesho, kwenye akili yangu can hit mtoto anaenda. Hapo hapo zile symptom zote za kuumwa zikarudi.
Zika.
Sasa ziliporudi nikakaa wiki ya kwanza hoi. Yani nilipata kama depression moja nzito, yani sijui nikuelezee.
Unajiona kama uko peke yako, unajiona kama una thamani tena kwa sababu kale katoto ni kama kalikuletea thamani, maskini.
Yes. Kalikuwa kananipa. Yes. Yeah. Kwa hiyo alivyoondoka yani ikani hit very bad.
Yeah. Yeah.
Mpaka naona mwenzangu akamwambia huyo rafiki yangu, mrudishe please, naomba mrudishe, Patricia is not doing okay. Sasa yule alikuwa hawezi kumleta kwa sababu naye ana mambo yake na maisha na nini. Huwezi kuamini ile situation, nikaenda hospitali, nikarudi hospitali naumwa, nikaenda nikalazwa, wananiuliza tatizo ni nini, niwaambia mtoto ameenda.
Ikawa ni
Nikamwambia nilikuwa vizuri, lakini mtoto ameondoka, yani kuna kitu yani kime ndio kuja kujua kwamba iko kwenye akili.
It's a mental issue. Akili. Akili ni kitu kingine sasa.
Mi wadhani labda wafikiri na ugonjwa wa akili, no. Kwa hiyo kumbe kila kitu kiko kwenye kichwa.
Okay.
Sasa ile situation jinsi ilivyokuwa mbaya, ili deteriorate kiasi kwamba Lily, I ended up in ICU.
No, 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 Patricia.
Nakwambia nilienda ICU, moyo wangu ulitoka 23, I mean 25 ukaenda 23, alafu baada ya siku 2 ukaenda 16.
Ulienda ICU. No, that's death.
Hapo and there's nothing they can do. The only thing ni kwamba heart transplant, wabadilishe sasa moyo. The talks of kubadilisha moyo ikakuja, and it was very serious. Haraka haraka.
Kwa sasa hapo unapata pressure, una uoga, una depression, unapata pressure, unaambiwa moyo uko 16%, inabidi ufanyiwe nini?
Yeah.
Lazima pressure inapanda.
Mimi sikuwa na wasiwasi sana. Yaani bado ilikuwa hainihit, haijaniingia kwenye kichwa kwamba mimi naumwa kiasi kile. Kwa sababu ilibidi waniachie niende nyumbani. Nilikuwa waliona okay, nimestabilize. Sasa siku nataka kuondoka, all of a sudden macho kumbe yalianza kugeuka.
Jesus Christ.
Yaani ghafla tu nilikuwa nimetoka walisema hatuwezi kuachia mpaka tumake sure kwamba tumebalance maji na nini, issue kwa pia ni maji. Wakaenda wakanifanyia operation, wakanitoboa, wakaingiza catheter kwenye nani lili. Sijawahi kulia kwenye maisha yangu ukiacha msiba kama ile siku nilitobolewa.
Pain.
Wameweka tu, wamepaka tu some sort of gas, kwa sababu inabidi uwe macho. Nasikia inasokomezwa ile kitu iliingia mpaka ndani kwenye mapafu.
Thank you, Jesus. Baba, tunashukuru kwa maisha.
Nililia, nililia, mama, kwa nini umeniacha? Baba, kwa nini umeniacha? Yaani sasa wakati niko kwenye ile procedure room, kitu kiliniambia give up. Sema kwamba ume give up and then hii itaisha, acha vitu, yani wewe sema nime give up. Nikasema sasa nime give up na mtoto, yani kulikuwa kuna mvutano. Niambia sema ume give up, nikamwambia I'm not giving up. Maumivu ndo yanazidi kuendelea. Nililia mpaka sijailia hivyo. Nikafanikiwa nikatoka pale. Kwa hiyo wakasema okay, tumepima pressure, okay, iko vizuri ya nini ya mwili. Kesho yake ndo nataka kuondoka. Si nikageuka ghafla. All of a sudden nafunga macho, naongea naona naambia samahani daktari, nasinzia. Nafunga nafungua, nakuja kuangalia kuna madaktari 10 wamenizunguka. Nje naangalia kuna watu, manesi, mimi sielewi nini naendelea. Sijui nini kinaendelea. Mimi at that time bado naona niko sawa. Sasa nilikuwa nimempigia rafiki yangu pia. Nikamwambia pia natoka. And then 30 minutes later namwambia pia I'm not, siondoke.
Tutoke tena.
Na pia ananiambia mkuja hospitali nanipigia. Kumbe wananichukua pale, wananikimbiza ICU, sina habari, wakaenda wakanitoboa tena. Hata this time waliponitoboa pale pale, kidonda kibichi, sikufeel hivyo kama mimi mbona wanakimbia? Yaani sielewi kwa nini wanakimbia. Kumbe pia wamempigia simu, which nimekuja kujua mwaka huu mwezi wa 3. Kumbuka imetokea mwaka jana mwezi wa 3.
Mwaka sasa.
Ananiambia kwamba kumbe walimpigia akamwambia uko wapi? Akasema niko sehemu fulani. Akaambia kitanichukua kama dakika 40, akasema ukija tu dhani kama utamkuta yuko hai. Sina habari lili. Wameniingiza huko, nimetoka pale. Na kuja kutoa niko ICU, niko kwenye chumba lili. Bado haijaniti, what am I doing here? Nafanya nini hapa? Umeelewa? Yaani kwa nini? Mimi naona niko sawa. Before you know it, watu wamekuja, nikiangalia wananiangalia kama yani wananionea huruma.
Wanataka kukua, yani kama kukuaga fulani.
Yaani wananionea huruma, mimi nashangaa nyinyi nini? Basi mimi nadita jamani mwenzenu nimeingia nakwambia wakanitoboa mba. Yaani nakwambia vile wa hawaelewi.
Wenyewe hawaelewi. Dada anaongea.
Mimi napiga nesi wangu mwenyewe ananiambia mimi sielewi. Ananiambia nipeleke choo. No, naenda mwenyewe. Kwa kila mtu pale yuko sedated. Mimi anambia moyo wako uko chini sana. Kwa hiyo kaanza sasa work up ya kubadilisha yani kuanza sasa inabidi tubadilishe huu moyo. Niliona specialist, yani niliona watu zaidi hata 70.
Niambia huku Marekani ukitaka kukata, ukiwa unaumwa ukitaka kukata roho, kuna watu wanakuletea wa kukutengeneza ili ukate roho vizuri. Hebu uliniambia kwamba walikuletea hao watu.
Really walikuja kila aina ya watu. Kwanza kwa ajili walikuwa wanajaribu kufanya, yani kuuliza, yani kuangalia ili kunimatchishia mtu kunipa moyo. Lakini kitu kilichonishangaza, walikuja watu wa palliative care. Mimi sijui yani palliative, najua neno palliative yani ni kama how do I ni kama how do I say, ni kama vile watu ambao wanakusaidia sijui yani, okay, niseme kama vile watu wanaoku yeah, ni kama vile how, I don't know, kama wanakucomfort kwa ajili ya
Palliative maana yake nini? Ni kama hospice. Ni hospice. Wanakusaidia kufa. Ya kufa. Kwamba ufe salama.
Ya ku transition kwenda kutoka hali yako kukubali uende.
Ni Wakristo, ni Waislamu, ni Wabuddhist, ni wa nini?
Yes, walikuja kila mtu ana mtu wake, kwa sababu mimi waliona ni Christian, I think alikuja Jewish, alikuja one Jewish, alikuja mmoja ambaye ni Mkristo na mwingine ambaye ni mtoto wa pale, and like yuko kama wanakwambia bila kukwambia.
My God. Na wakija wanakuambia kwamba unakufa.
Sasa mimi sijaelewa, mimi nashangaa wanakuja wanaanza kuongea na mimi. Oh, hao mbona wananiangalia kama kwa macho ya kunisindikiza, mimi siwaelewi. Kwanza mimi mtu akija cha ajabu, and I need people, nahitaji watu waelewe hichi kitu.
Yes. Angalia kamera yangu pale.
Throughout the whole time, muda wote ninaumwa, attitude yangu ilikuwa ni ya ajabu. Sijui kama ni mimi, ni jinsi nilivyo, ama ni Mungu tu na Roho Mtakatifu mwenyewe anisaidia. Yaani mimi nilikuwa mgonjwa ambaye madaktari wanatamani kila mgonjwa angekuwa kama wao. Sio, yani sijawahi kukata tamaa. Mimi najua wananiambia kwamba hii situation haiwezekani, hii ndio hivi, mimi siwaelewi, naona like okay, alafu namuuliza swali. Kwa hiyo mfano lese tufanye, unaniambia kwamba hii kitu haiwezekani, lakini mfano lese ikiwezekana.
Ikiwezekana.
Kwa hiyo tunafanya nini tena? Wanaona huyu kachanganyikiwa. Daktari akija, "Hi doctor," hey, jamani mkudi. Yani nilikuwa hivyo. To a point cardiologist mmoja wa Kihindi aliniuliza. Akaambia, "Samahani, naomba niongee na wewe nikuulize na hii ni personal." Akaambia ni nini? Nikamwambia ni nini, kitu gani? Akasema unakuwaje na attitude ya namna, una matatizo mengi sana lakini una furaha, yani hata kama unaumwa you don't. Nikaambia kwa sababu ya Mungu. Nikamwambia nina Mungu.
Kemosatabayala na hasotobosa.
Nikamwambia I have God.
Thank you Jesus.
Akashangaa akasema but hata mimi na Mungu. Nikamwambia but kama uko na Mungu, amini kwamba atafanya kitu. That's it.
Na kwamba kama hajasema unakufa ufi.
Yani mimi kwanza habari ya kufa mimi sijui unaongea habari gani ya kufa Lily, I don't know. Mimi nimejua kwamba nilikuwa nakufa mwaka huu, ndio ananiambia kwamba rafiki yangu ambaye walinipigia. He? Nilikuwa kufa, baada ya kuniambia habari ndio nilistuka. Kwa hiyo attitude yako iko vipi? Hata kama unapewa habari negative, unaichukuliaje? Ukikubali umeenda na maji. Yaani uikubali, sio kama una ignore kwamba haipo, ipo, pata msaada. Lakini usikubali kwamba naenda. Umenielewa?
Hamna kwenda.
Hamna kwenda. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hii systemic sclerosis ilinisumbua kwa sababu imenibadilisha uso wangu. Uso wangu hauko hivi, yani nimebadilika kabisa, midomo ya, yani everything, my face has completely and totally changed, ngozi na kila kitu, rangi, everything imebadilika. Kwa hiyo daktari wangu mmoja wa rheumatologist aliniambia, mi nadhani sasa hivi kwa sababu hizi dawa zote tunazofanya hazifanyi kazi vizuri, inabidi tukufanyie bone marrow transplant, yani kama stem cell transplant. Wanatoa immune system yangu hii sasa hivi, alafu wanaleta immune system mpya. Kwa hiyo ina clear ile. Kwa hiyo sasa mimi nikalikamata ile neno pale and nikashika nikasema sasa this is what I want. Kwa hiyo kuanzia 2004, I mean 2024.
Wewe umeingia katika ulimwengu wa roho. Yaani kumbe kama inawezekana physically kutoa bone marrow, in the spirit tunaweza tukatoa tukaingiza mpya.
Yani yes. Yeah. Tukatoa basi.
That's it.
Kwa hiyo lakini sasa wakakuja kupima, akanirudia akaniambia hatuwezi kufanya. Kwa sababu kumbuka hii systemic sclerosis ndio imesababisha moyo kufeli. Hiyo scleroderma imesababisha kwa sababu ni organ imekuwa affected. Lakini moyo lazima uwe kwenye 40% kwenda juu kuweza kuhandle, because ni unapitia chemo ya kama cancer. Kwa hiyo ina affect moyo sana. Kwa hiyo I held on to that, hiyo alichoniambia mimi kwamba tukifanya hivi, tukitoa hii stem, tukifanya hii transplant inaondoa, my dear, moyo kufikisha 40% hapo sasa hivi niko 16.
Ni Mungu.
The only way ni mpaka nifanyie heart transplant, na mi heart transplant sitaki.
Unaambiwa nilishikilia papa, yule mama alikuwa haelewi. Yaani kila nikirudi daktari wakaniambia ndo zidi kushuka, mimi namwambia kwa, lakini ukipanda tutafanya. Ukipanda tutafanya. Lili,
Na ndio umepanda sasa. Kwa jina la Yesu.
Lili, nakwambia all of a sudden mwaka huu mwezi wa pili nilikuwa nimesimama hapo.
Thank you, Jesus.
Kitu nikasikia, nilikuwa naogopa kutembea barabarani wapi, sitembei mbali sana. Sehemu ambazo hazija, kwa sababu naona nitadondoka. Nimeshaanguka sana. Naita fire, wanakuja wananibeba, hey, help me. Hey, I can't get up. Wanakuja, wananyanyua, wanaweka kitandani, toa bafuni hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naogopa kitu kaniambia Patricia, go walk. By the way, before that, haraka haraka nikurudishe ndoto ya mtoto.
Tafadhali, go ahead.
Imenisumbua kwa miaka 2. Mtoto alimaanisha nini kwamba yule mtu aliyekuwa kwenye ule mwanga aliniambia kwamba unaweza ukajitoa wewe mwenyewe.
Yes, unaweza ukajitoa wewe mwenyewe. Yes.
Lili, niliacha, sikutaka kusikia habari ya mahubiri, sikutaka kusikia neno la Mungu, sikutaka kusikia nyimbo ya Mungu. Ukiweka tena kwamba Bwana hebu zima, kwa sababu nilikuwa naona maybe nitafanya watu imani zao zitetereke. Wameniombea, nimeombewa, watu wameamini, kwa nini sipone? Lakini nasahau kwamba kumbe Mungu bado alikuwa ananiweka, bado niko hai hata kama. Kwa hiyo yani sitaki habari ya Mungu, yani sitaki. Kwa hiyo lakini nikamwambia Mungu ndani yangu, yani siwezi kuomba, siwezi kusali, sijisikii. Sio kwamba sitaki, lakini usisahau uhusiano wangu mimi na wewe, nisaidie. I cannot pray but just help me. Siwezi hata kumwombea mtoto, siwezi, sitaki hata kusikia. Kwa hiyo niliachana hata na watumishi, sitaki hata kusikia, sitaki kusikia hata wewe sikusikilizi, yani tena nilikumute kabisa, sitaki yani nilimute, sitaki wengine nika unfollow, yani sitaki kwa sababu I was just so tired.
Ni kweli. Najua. Najua mimi. Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu, you know what? Najua sasa, lakini unikumbuke na ukumbuke sadaka yangu.
Bas.
Lili, huwezi kuamini. Wakati niko ICU, kuna mtu aliletwa, alikuwa very serious, ni alikuwa anakufa. Mimi nikawekwa, wakanisedate ili nilale, kwa sababu alikuwa anaingizwa chumba ni kikubwa, yani kikubwa kweli, yani mara mbili na nusu ya hii hapa tulipo. Kwa yule mtu alivyo, asubuhi nilivyokuja kustuka namkuta yuko kwenye mashine, nikastuka. Kwa hiyo ikabidi nilivyostuka nikaingia bafuni, nikaenda nikamwambia Mungu, najua mimi ninaumwa, lakini huyu anaumwa zaidi, ana familia, atakuwa na watoto, ana wazazi, ana kaka, naomba umuokoe.
Lakini
Sijui kama ni nani ni nini, ana umri gani, naomba umsaidie yeye kabla hujanisaidia mimi.
huo ni uungu ulioko ndani mwako. Like, guys, this is HardTalk with Lilian Mwasha. Naomba nipate break dakika moja. I'll be right back. HardTalk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi. Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.